Habari, karibu katika chaneli yetu ya Shule Tech tujifunze mapishi mbalimbali. Leo tutajifunza upishi wa ndizi nyama. Katika mahitaji ya upishi huu wa leo, tutakuwa na mahitaji yafuatayo. Tutahitaji ndizi Bukoba 10 hadi 12. Tutahitaji viazi mviringo vikubwa 4, karoti 1, kitunguu maji kimoja, hoho 1, tui zito glasi 1, chumvi kiasi chako, karipoda kijiko kimoja, pilipili manga nusu kijiko, garam masala nusu kijiko, kitunguu saumu na tangawizi kijiko kimoja, pilipili mbuzi moja kwa ajili ya harufu. Hii sio lazima. Katika upishi huu tutakuwa na maandalizi yafuatayo. Kwanza utachukua nyama yako. Nyama yako hakikisha inakuwa ni steak. Utakata vipande vidogo vidogo. Kisha ukishakata vipande vidogo vidogo utaweka kwenye sufuria yako. Utaiosha vizuri na utaweka kwenye sufuria yako. Kwenye sufuria yako ukishaiweka nyama hii, utaweka curry powder, kitunguu saumu na tangawizi, pilipili manga, garam masala na utaichanganya vizuri, na kama utakuwa na ndimu au limao utaweka kidogo. Nilisahau kuiweka kwenye mahitaji, lakini unaweza ukainyunyiza kidogo ndimu yako kwenye nyama hii. Kisha utafunika na utaweka jikoni iweze kuchemka hadi iive. Wakati nyama yako ikiwa inaendelea kuiva, utaanza kumenya ndizi zako. Zimenya ndizi zako vizuri na viazi, kisha vioshe vizuri, na baada ya hapo utaweka kwenye sufuria. Utakapoosha ndizi zako, kumbuka kuziosha na maji ya moto. Utakapoziosha na maji ya moto zitaondoa ule ukakasi. Huwa ndizi zinakuwa na ukakasi. Ukiziosha na maji ya baridi, ule ukakasi wake unabaki na chakula chako kinakuwa sio kitamu. Kwa hiyo hakikisha unaosha na maji ya moto. Baada ya kufanya maandalizi hayo ya kuzikata, kuzimenya na kuziosha, utaweka kwenye sufuria. Kwenye sufuria humo utaweka karoti ambazo umekata kidogo vidogo vidogo, utaweka hoho, utaweka na kitunguu maji na chumvi. Kisha utafunika na utaweka na maji kiasi, utafunika na utaacha zichemke hadi ziive. Zikishaiva vizuri ndizi zako na maji yamekauka, chukua mwiko na uponde, ziponde hadi ziwe kama ugali, ziponde ziwe laini kama ugali. Kisha baada ya kuziponda utamimina supu yako na utaendelea kukoroga hadi upate urojo mzuri mzito ambavyo utapenda wewe. Kisha ukishaona zimepondeka vizuri, utaweka tui lako zito ili kuongeza utamu. Tunaweka tui ili kupata ladha nzuri zaidi. Lakini pia hapa unaweza ukaongeza curry powder kidogo ili kuendelea kupata ladha yako nzuri. Basi utaendelea kukoroga mtori wako vizuri ili kupata mtori ambao ni mlaini. Hapa katika kuweka supu na tui utakuwa umepunguza moto. Usipike kwa moto mwingi ili chakula chako kisiungue. Chakula kikiungua kinakuwa kibaya na ladha yote inapotea. Kwa hiyo upike kwenye moto mdogo mdogo. Hapa utaangalia vile uzito wa mtori wako unavyotaka uwe. Kama unataka mtori wako uwe mlaini ambao unaweza ukatumia na chapati, basi utaweka mlaini uwe kama supu fulani hivi, lakini sio laini sana, iwe mlaini. Lakini kama unataka kula kama chakula, kama watoto wadogo huwa wanatumia chakula hiki, basi utaweka uwe mzito ili hata unapompatia mtoto aweze kushiba. Basi ukishamaliza kukoroga mtori wako, basi na hapo utaonja na utaona chakula chako kimekuwa kizuri. Ile pilipili mbuzi ambayo nilitaja awali utaiweka kwa juu na utafunika ili kupata harufu nzuri. Mtori huu kumbuka nilikwambia unaweza kutumia kama chakula kwa watoto, wazazi ambao wamejifungua wanaweza kutumia chakula hiki na wakapata nguvu. Lakini pia wamama wajawazito wanaweza kutumia, watoto wadogo wanaweza kutumia. Chakula hiki ni kizuri sana. Lakini pia kwa wale ambao wamefunga ni futari nzuri sana ambayo inakusaidia kulainisha tumbo lako. Endapo umefunga unakuwa tumbo lako liko wazi, huwezi ukaanza na kitu kigumu. Hiki ni chakula kizuri ambacho unaweza ukaanza nacho na ni chakula kitamu. Karibu Mapishi ya Kiafrika, karibu Shule Tech. Usisahau kusubscribe ili tutakapo upload video mpya ukaweze kuwa wa kwanza. Karibu sana na asante.